E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri katika dirisha hili kubwa la usajili, ambapo tumeweza kumshuhudia mchezaji Fiston Kalala Mayele MVP wa mwaka 2022 2023 kunako ligi kuu ya NBC. Basi mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele aliweza kuzua utata ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Hii ni mara baada ya mchezaji huyu kuweza kumaliza vizuri akiwa na kikosi cha Yanga Sports Club. Mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora kunako ligi kuu ya NBC na ameweza kutoa kiatu cha mfungaji bora katika ligi kuu ya NBC akifunga magoli 17 sambamba na mwamba Saido Ntibazonkiza. Mwamba Fiston Kalala Mayele, moto alioonyesha kunako ligi kuu ya NBC, moto huo huo akaweza kuuhamishia kunako kombe la shirikisho barani Afrika na kuipeleka Yanga katika hatua ya fainali. Na mwamba Fiston Kalala Mayele ameweza kutwaa tuzo ya mfungaji bora katika kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Ikumbukwe Fiston Kalala Mayele ameitumikia Yanga Sports Club kwa misimu miwili na ndiyo klabu ambayo imempa mafanikio kubwa kupelekea kuitwa timu ya taifa ya DR Congo, ambapo tunaishuhudia nchi ya DR Congo ni miongoni mwa nchi ambayo wachezaji wake wengi wanacheza nje ya bara la Afrika katika vilabu vikubwa barani Ulaya. Kwa hiyo ni nadra sana kwa mchezaji anayecheza soka la Kiafrika kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo. Lakini kwa mwamba Mayele, kwa moto ambaye ameuonyesha akiwa na Yanga Sports Club ukampelekea kuitwa timu ya taifa ya DR Congo. Sasa habari zikufikie ni kwamba mchezaji huyu ameweza kukataa ofa ya kuongezewa mkataba na kikosi cha Yanga Sports Club, ambapo kwa upande wa Mayele tumeshuhudia alikuwa akihitaji kulipwa mshahara usiopungua milioni 40, lakini ofa ambayo Yanga aliweza kuiweka mezani ni kiasi cha shilingi milioni 30, huku Yanga Sports Club wakiahidi kumpa milioni 150 kama fedha za usajili, lakini mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele akaweza kulikatalia dau hili kutoka kwa waajiri wake Yanga Sports Club, na Mayele akaomba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga kwa ajili ya kwenda kutafuta changamoto nyingine nje ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Sasa habari zikufikie mara baada ya mwamba huyu kuondosha virago vyake kunako Avic Town pale Kigamboni, ambapo ndipo Yanga walipokuwa wameweka kambi yao. Basi kwa upande mwingine vilabu nguli hapa barani Afrika, tukianzia klabu ya soka ya Kaizer Chiefs waliweza kutuma ofa ndani ya kocha Yanga kuweza kumngoa Mayele, lakini Yanga wakaikataa ofa ya Kaizer Chiefs. Yanga Sports Club wakaweza kupokea ofa kutoka katika klabu ya soka Esperance, na wao waliweza kutuma ofa yao, lakini ofa hiyo Yanga wakaikataa. Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania waliweza kupeleka milioni 600 fedha taslim za Kitanzania kwa ajili ya kuinasa saini ya Fiston Kalala Mayele na kuahidi kumlipa mshahara milioni 40 ambao Mayele alikuwa akiuhitaji, lakini Yanga wakaikataa ofa ya Simba na kuona kwamba ni bora wabaki na Mayele kuliko kumtoa kwa wapinzani wao Simba Sports Club. Lakini Yanga wamekubali ofa ya bilioni 2 kamili fedha za Kitanzania kutoka kwa klabu ya soka ya Pyramids ya pale nchini Misri, ambapo fedha za Kitanzania bilioni 2, na fedha hizi ndizo ambazo zimeweza kumuondoa mwamba Fiston Kalala Mayele katika kikosi cha Yanga. Kwa hiyo habari zikufikie ni kwamba muda wote kuanzia sasa tunavyozungumza, Mayele atakwenda kutambulishwa ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Pyramids, na Yanga wameweza kuvuna bilioni 2. Fedha hizi Yanga watakwenda kuzitumia kwa ajili ya kufanya maboresho ndani ya kikosi chao kwa kuweza kusajili wachezaji wapya na kuweza kuboresha kikosi chao. Kwa hiyo Mayele atajiunga na Pyramids kwa mkataba ambao utakwenda kutajwa na klabu hiyo ya Pyramids, huku dau lake likikadiriwa ni zaidi ya bilioni 1 fedha za Kitanzania. Nenda eneo la comment kama mdau wa michezo, taarifa za Mayele kusajiliwa na Pyramids wewe umezipokea vipi kama mshabiki wa Yanga? Shuka eneo la comment ka comment hapo. Asante, bye bye.